Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Mungu anaposema mkasameheane, manake makwazo huwa yanatokeaga. Ndio maana tukaongelea juu ya uchoyo. Mungu akatusaidia zaidi kwenye ndoa pia. Tukasema juu ya uchungu, juu ya faraka, juu ya masengenyo. Mpaka yanapotokea masengenyo huwa kuna kitu fulani kimetokea ambacho sio kizuri. Mungu atusaidie. Lakini nataka nikazie jambo hili. Maisha yako yote linda hivi vitu kama vitatu vikubwa: uchungu, hasira, ghadhabu. Najua matukano watu hawatukani siku hizi, lakini uchungu, hasira na nini jamani, na ghadhabu. Mungu amesema ziondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Mambo haya yamekwamishaga makanisa ya kiroho yasiendelee, na ni moja ya mlango wa adui shetani kuliharibu kanisa la Mungu. Mmenielewa kitu nimesema? Kwa sababu ukisoma kwenye Wagalatia 5 kuna tabia mbili hapo. Kuna tabia ya shetani, kuna tabia ya Mungu. Wagalatia sura ya 5 utaona kwenye mstari wa 22 anaelezea tabia za Mungu anazopenda, ambayo inaitwa tunda la Roho. Ndio maana ara kubwa ni maanake tunda la Roho Mtakatifu. Sawa jamani? Kwenye tabia za shetani anaanzaga na mstari wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya. Si sawa eh? Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira. Umeona na hasira imetajwa hapo eh? Fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo haya ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa huko kanisani wewe unamchukia mtu ambaye naye uko kanisa lako pamoja na wewe, au mko kwenye kanisa lenu, kwa sababu tu umesikia maneno yake ama maneno ya watu wengine. Au uko kanisani, kuna kanisa la jirani, lakini unachukiana na mtu fulani. Hiyo ni sawa? Kwa sababu Biblia inasema chuki, ghadhabu, uchungu viondoke nini kwenu. Alafu wewe unaenda kanisani, alafu umeweka uchungu moyoni. Na mara nyingi unakuta watu wengi wanakosea kwa sababu ya kupewa taarifa ya watu wengine. Mama fulani unamkumbuka fulani tumesikia nini tukwambie nini? Iko 1 2 3 4 5. Unajaziwa maneno pu. Ukitoka hapo unaona hata ukikutana naye umejaa mtu, hata umsalimii. Yeye mwenyewe hujasikia akisema, wewe mwenyewe hujakombana naye, lakini umeambiwa na shoga yako, rafiki yako, mtu wa karibu yako, alafu unachukia mtu mwingine. Hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa jamani? Biblia inasema vichachu kidogo nafanyaje? Inachachusha donge zima. Kwa hiyo unakuta roho hii inavyofanya kazi inampata mtu mmoja ambaye unalandana naye, unapenda naye, alafu yeye amekosana na mtu kule, alafu anakuletea hiyo chachu. Akishakuletea chachu na wewe unaibeba kuliko hata yeye, alafu na wewe unaenda kuieneza kuliko hata ukiambia, asema nimesikia. Ukibanwa vizuri sema fulani ameniambia. Baadaye ukija kusikiaga pole pole, kumbe haikuwa hivyo, unabaki kama mtu mjinga mjinga, aibu aibu. Na mimi niliambiwagwa. Na mimi niliambiwagwa.
Hivi kweli hiyo inapendeza mbele za Mungu? Na waomba sana wamama, kama Biblia inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira ziondoke kwenu. Anaposema kwenu, anaongea na kanisa la Kristo. Anaongea na nani watu wa Mungu? Na kanisa la Kristo. Mimi na wewe. Usiruhusu chuki. Chuki kishaanza huzaa usengenyaji. Yaani utaona tu kitu kimekaa hapa, unatafuta mtu wa kumwachilia. Unatafuta tu unasema, unamtafuta, unaangalia, unalendana, unasema ngoja nimfuate mhasibu mkuu hapa. Mhasibu, Bwana asifiwe. Amen. Unaendeleaje? Hatujaonana siku hizi jamani. Nipo karibu. Asante. Sasa siku nyingi. Mnaendelea vizuri, ndio. Unazugazuga hapa baadaye nikwambie nini? Umesikia? Naambia si. Yaani utavili bundi fulani. Nani anamjua bundi? Msengenyaji haanzagi na sauti ya juu. Na bundi haanzagi na sauti ya juu. Hii, hii, hii. Mji huu, huu, huu. Nasema umesikia nini? Hii nakwambia wewe. Si wamepigana usiku. Baba fulani amempiga mama fulani. Nani? Shemazi wako. Kampiga we. Usiniambie mama fulani. Tumuombe tu. Nakwambia tu hakuna cha kumwombea, umbea tu unaupeleka. We jaribu muulize hivi, wewe umewaombea kwanza? Utakuta ameamka usiku usiku hata hajanawa macho. Anaenda tu, anaenda kumwaga umbea we, ndio kama roho inatulia. Unajua ilikuwa sijafanya hata usafi wa nyumba. Wacha nirudi nikafanya hata usafi, nifungulie hata kuku mama fulani. Kwanza amepeleka umbea. Woo! Sasa nisameheni, lakini kama ni mwenyekiti wa wamama siku hiyo ni WW huko kanisani, na yeye ameyabeba hayo. Ibada imeendeshwa baadaye, na yeye amebeba uchungu. Ameambiwa Sara na John wamepigana na ni mashemasi. Yanaanza. Bwana asifiwe wa mama. Wa mama, Bwana asifiwe. Leo nina ujumbe. Ni kitu kibaya sana. Watu siku hizi wanapigana na ume zao usiku. Unafikiri Mungu hajui? Mungu anaona. Mungu ameona basi. Unamsogelea huyo mama sasa. Mungu anaona. Acha hiyo tabia. Acha. Kumbe hata watu hawajapigana, Mungu wangu. Unatokwa majasho hapa, mwenyekiti wa wamama, eti umepata ufunuo, kumbe umepelekewa ombea asubuhi. Hiyo roho ikoma, ikateni kwa jina la Yesu. Usipeleke ombea. Ukiona kuna jambo omba. Hapo sijui kama mtanipenda tena. Na shetani anajua makanisa yetu mengi yanasimamishwa na wamama. Wamama ndio wanaomsaidiaga mchungaji kazi. Ni kweli si kweli? Kabisa nawaambia. Mchungaji hata akihuzunika, unaona wamama wanakusanyika kanisani. Jamani tuombe, tuombe. Unaona wamama wanaomba, wanatoka hapo macho kama yamevimba. Baada ya muda unaona mambo yanakaa vizuri. Wamama sasa shetani hataki washikamane. Hataki. Hataki. Maana wakishikamana wakiomba mbingu huwa inafunguka. Biblia inasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Sasa ili wasiwe katikati yao Mungu, wao wanapelekewa umbea chachu. Hata mkija kuomba, wala hata mkifunga na kuomba, Mungu akiamua kushuka atawaambia tubuni. Maana kuna wasengenyaji, kuna waongo. Mnaanza tena, baba tunatubu, tunatubu wiki hiyo. Yaani bado hamjamaliza kutubu, mnaletewa kombora lingine. Nani wa namna hiyo? Kanisani wa mama, naomba mtu akileta ombea, mwambie hebu simama hapo, uliokoka lini? Uliokoka lini? Mama fulani hujui mimi nimeokoka lini? Kabla dini haijaanza mimi nimeokoka. Mwambie haianzagi hivyo. Nataka uokoke sasa. Huu ni umbea unauleta. Hata kama mtu wa Muumini mwingine wa kanisa anakuletea umbea, mwambie huku umbea hakuna. Kama watu wamekosea, nenda waonye. Mfuate, mwambie nenda, wewe unayeniletea, wewe umeshughulikaje? Watu wamegonganishaga watumishi kwa watumishi, umbea, umbea. Wakisema ame, kumbe wanamchora mtumishi wa Mungu. Ame. Wanaangaliana. Ame.